Yo, ni aje? Mimi naitwa Allen Sniper, karibu sana kwenye Single Breakdown. Leo tuko na Mapozi, nyuma ya kamera ni Maushap Rasta, au sio? Anahakikisha mimi niweze kutokea vizuri. Ya bwana, final ngoma amini kichupa ama video ya Mapozi, ngoma ya Diamond Platnumz ambayo amemshirikisha Jay Melody, lakini pia yuko Biz Babylon Baisa. Ya bwana, video imetoka. Of course ni kichupa ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu sana. Watu wengi walikuwa wanaisikilizia video itakuwaje, vipi yale yaliyomo kwenye audio yatakuwepo pia kwenye video, lakini final video imetoka na haya ni machache tu ambayo mimi nakuletea kutoka kwenye hiyo hapo video, au sio? So verse number 1 kama kawa amesimama Jay Melody, na kumbuka kwamba hii ngoma audio imefanyika kwa S2 Keys. Of course S2 Keys ni moja kati ya wasanii ambao anatengeneza hits nyingi, na hii kwa mara ya kwanza mwaka 2024 amefanikiwa kuileta hit moja kali sana, au sio bwana, ambayo inaitwa Mapozi. Sasa ukitazama mudi ya video ni video fulani ambayo imejaribu kuportray ama kukumbushia wale mabitozi wa zamani. Unakumbuka wakati Mapozi ya Mr Blue inatoka miaka ile kuna aina za nguo ambazo zilikuwa zinavaliwa. Kwa hiyo Diamond ameamua pia kuifanya hiyo ama kuileta hiyo concept kwenye video ya Mapozi, lakini ameiweka kwenye ukisasa zaidi, unafahamu eh? So amevalia mavazi ya aina ile pale ili kutengeneza mudi ambayo ilikuwa hapo zamani. Bwana, kwenye verse ya kwanza Jay Melody kaua sana, na of course ukiangalia kuna kitu ambacho Jay Melody ameimprove kwenye hapa video, sijajua na ni kutokana na kukutana na watu ambao wana exposure, wana experience kubwa kwenye video kama hizi hapa. Jay Melody kapendeza, of course kaua kinoma, yani mtu ambaye amemdesign Jay Melody of course nampa respect sana kutokana na alivyoimba, alivyochangamka, the way ambavyo ametupia. Shout out pia kwa director Ivan ambaye amecreate hapa mchongo. Of course amempangilia sana Jay Melody, amemzingatia sana hasa kwenye kodi, the way ambavyo anacheza na kamera, umeelewa vizuri vile ambavyo anaonesha kila kitu ambacho amekiimba kupitia hiyo hapo video. So big shout out kwa Jay Melody of course. Lakini kwenye verse ya pili amesimama mwenyewe Diamond Platnumz, na kama unavyomjua mzee wa mahaba kama yote, au sio? Lakini kuna moja yani hapa anaonesha ni kwa namna gani anavyopewa mahaba mazito na mpenzi wake. Ni nzuri sana hii, nimependa pia kuna vile vitu fulani vya pwani pwani, unakuta kanga imetandikwa, ananawishwa kwenye beseni na vitu kama hivyo, alafu kwenye ile kanga imeandikwa bwana mwenye wivu ajinyonge, au sio bwana? Hivyo. Alafu kuna ile kawa ya kufunikia chakula, au sio? Imeandikwa pia njoo nikupepee, au sio bwana? So ni vitu fulani hivi ambavyo vimetengeneza theme fulani hivi ya mapenzi, kuonesha kwa namna gani hawa wapenzi wanapendana, au sio? So ameua sana. Ukija kwenye verse ya Biz Babylon Baisa, always hajaiacha ile legacy yake ya kuwaumiza watu, hasa akipewa featuring, umeelewa vizuri. Ameonyesha pia kwa namna gani yeye ni legend, lakini pia ameonyesha kwa namna gani yeye ndio founder wa Mapozi, unanielewa vizuri. Lakini pia nilichopenda kwa director pia amechanganya baadhi ya footage ambapo Mr Blue yuko amechili nini na pisi yake imelala kitandani fulani hivi, alafu anaimba Mapozi, then kuna footage za ngoma yake ya Mapozi pia zimemixiwa pale kati. So ni kitu fulani hivi ambacho ni kizuri sana. Of course video ni kali, nadhani the way ambavyo watu walikuwa wanatarajia ndivyo ambavyo video imefika. Watu wametupia unyamwezi kama wote, kama Mapozi ile ya zamani, mabitozi fulani hivi, Wanyamwezi wamewaka na vitu kama hizo hapo. So big shout out pia kwa S2 Kizi, lakini pia big shout out kwa Ivan kwa kucreate hapa video. Bwana, comment ni nyingi sana kupitia YouTube ya Diamond Platnumz baada ya video kutoka. Umenielewa vizuri, nitakusomea baadhi ya comment chache. Okay, huyu hapa anasema good music, good melody, everything is good in this song. Likes for Diamond Platnumz, Jay Melody and Mr Blue. East Africa has talent, au sio bana? So hii hapa ni love kutokea nchini Kenya. Huyu anasema East Africa kuna love za kutosha sana ukizingatia kile kitu ambacho wamekifanya washikaji humu ndani. Huyu anasema now this is what African we are missing, Tanzanians, you are blessed. Kenyan tuko locked, au sio? Huyu ni Mkenya pia amezungumza hivyo. Okay, wewe unasema kama unaamini video itakaa trend number 1 miezi 3, gonga like hapa. So yeye anaamini kwamba hii video itakaa kwenye namba 1 on trending kwa muda wa miezi 3, au sio bwana? Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema Simba la Masimba au vipi Dangote? Bwana, kichupa tumekisubiri sana, finally kimetoka. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema nani amemuona Mr Blue, gonga like hapo au vipi bwana? Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema wanamkubali Simba pamoja kuwa anatelekeza wajibu wa kuipandisha Bongo Flava, tujuane kwa like, au sio? Amesema anamkubali Simba japokuwa anaitelekeza Bongo Flava. Ni kweli anaitelekeza Bongo Flava kuivusha? Huyu jamaa ameandika hivyo, unaweza pia ukatuambia kwenye comment. Hiyo ni comment pia ambayo imeonekana kwenye YouTube ya Diamond Platnumz, au sio? Wanasema 3 generation in one hit song, mnaikubali combo, gonga like hapo. So comment ni kibao sana, comment ni nyingi, watu wameifurahia haya ngoma ya Mapozi. Lakini pia tuambie video ya wimbo wa Mapozi vile ambavyo wewe umeiona. Tuandikie hapo kwenye comment. Video ni vile ambavyo ulitarajia ama kuna kitu kingine cha tofauti ambacho kimekudisappoint ama video iko on point. Big shout out kwa washikaji wote ambao wamefanikisha kazi hapa Mapozi. Personally kazi ni nzuri, nimependa pia walivyojaribu kuportray mabisho wa kipindi kile wakati Mapozi OG inatoka. So big shout out pia kwa director ku create concept kama hiyo hapo. Bwana, mimi naitwa Allen Sniper, hii hapa ni Single Breakdown. Leo tulikuwa na ngoma ya Mapozi ya Diamond Platnumz featuring Jay Melody akiwa na Mr Blue Biz Babylon Baisa. Nyuma ya kamera anaitwa Mosha Prasta, au sio? Bwana, darasa kuntu logo zipo. Kwa udhamini mkubwa kabisa kutokea kwao Nyota Driving na Mama Sabrina Fashion. Sisi tuna bounce. We out.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.